Hili somo nimesukumwa kabisa kulirejelea wakati ambapo nilikuwa nimekaa, tulijifunza tu kidogo tukaacha. Sasa nimekuwa na msukumo kulirejelea leo, na utateka sikio mzuri kwa sababu una heri wewe ambao uko kwenye mkesha huu na umebarikiwa wewe ulio mahali hapa leo katika mkesha. Somo lenyewe linasema hii ni injili yetu ya milele. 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 Tulianza kujifunza kidogo. So leo tuko part 1D. Part 1D. Part 1D. So nafikiria tumejifunza kidogo mara mbili. I think so. Unakumbuka somo ambalo nilikuwa naelezea namna ya kuchukua notes? Nikasema kwamba unapochukua notes, chukua notes kiasi kwamba hata miaka kadhaa zikipita ukarudia hizo notes, unarudia hizo, yani unaposoma hizo notes unajiona kwenye mkutano huo miaka ile iliyokuwa imepita. Kama unaweza kumbuka, nilielezea namna ya kuchukua notes. Nakumbuka vizuri namna ya kuchukua notes ni kuchukua kiasi kwamba hata miaka miwili mbele ukisimama unajiona vile ulivyokuwa katika huo mkutano. So kama unaweza kumbuka. Na nikasema kuchukua notes hiyo ni nini ni disturb. Unachukua kile mtumishi anasema na pia wakati huo unaandika kile ambacho kimekuja katika nia yako saa ile. So kumbuka, najua tuliandika, so sitaki kurudi huko. Tuliandika. So wakati unachukua notes, kuna yale mtumishi anakuwa anasema na kuna yale yanakuja kwenye akili yako saa ile. So unachukua zote unaandika. Ndio wakati unarudia inakuwa na msaada mkubwa. So natamani tu kuendelea kwenye tuliachia na itakuwa baraka sana. Itakuwa baraka sana. Na kwenye hili somo tuliona nyuma hapo tu kwamba kuna mtu anaitwa Kaini. Kaini aliua ndugu yake, lakini bado Mungu alisema na yeye, si ndio? Kaini aliua ndugu yake, bado Mungu alisema na yeye. Na Mungu alisema na yeye. Mungu aliongea na Kaini baada ya Kaini kuwa ndugu yake. Hivyo tukasema kwamba hivyo Mungu anaweza kuongea na wewe either umeomba au la. Unajua watu wengine wanasema lazima uombe ndio Mungu aseme na wewe. Mungu anaweza ongea na wewe either umeomba ama hujaomba. Mungu sema na watu. Mungu angojei mtu aombe ndiye aseme na yeye. Yeye husema na mtu hata kama hajaomba. Na haina maana kwamba usiwe mtu wa kuomba. Maombi inakuweka kwenye position nzuri ya kumsikia Mungu bila masumbufu. Moyo wako wakati umejaa masumbufu unahitaji maombi ili uwe utulie, ili sasa uwe in good position ya kumsikiza Mungu ama kusikia kile ambacho anasema. So Mungu sema na watu. Mungu sema na watu. Mungu sema na watu. Mungu sema na watu hata kabla hawajakuwa watakatifu. Nina maana ya kusaliwa mara ya pili. Yaani hata kabla hujasaliwa mara ya pili, Mungu zungumza na watu. Ya watu wengine wanasema Mungu hasemi na wenye dhambi. Mungu hata kabla hujasaliwa mara ya pili, Mungu zungumza. Maana mtu ataokokaje? Utaokokaje?
Kama Mungu asipoongea na wewe, kama Mungu hawezi ongea na wewe, sasa utaokokaje? So lazima Mungu aseme na wewe. So issue sio kama Mungu ananiongoza. Unajua watu wengine wanasema sijui kama Mungu ananiongoza. Ama sijui mimi naongozwa na Mungu kweli. Hayo sio maombi. Tayari una uwezo wa kumsikia Mungu. Sasa kila ambacho nahitaji kuomba ni kwamba Mungu akupe uwezo wa kupambanua kila ambacho anasema na wewe. Si swala la kujiuliza, je, mimi sijui kama naongozwa, sijui kama Mungu anasema. No, ni kuomba Mungu, bana Mungu sema na kila mtu, lakini watu wengi huwa hawatambui sauti ya Mungu. Sasa maombi yako ni kumuomba Mungu kwamba akuwezeshe, akujalie uwezo wa kupambanua kila ambacho ananiongoza. Kumbuka, naomba kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunaangaziwa usiku wa leo. Neno la Mungu linakuwa sahihi kwetu kwenye fikira zetu, na kisa linaondoka, nuru inakaa. Amen. So kila ambacho unahitaji kujali ama kutafuta kujua, je, ninatoa maana ya utafsiri kwa usahihi wakati ambapo ninapokea muisho wa roho ndani yangu? Hicho ndio kitu unahitaji kujali. Hicho ndio kitu unahitaji kuchunguza. Je, ninatoa ufasiri sahihi wakati ninapokea muisho wa roho? Au wakati ambapo ninachochewa kiroho katika roho yangu ya uzao mpya, ninatoa ufasiri ulio sahihi? Kumbuka kwamba roho yako huwa ina react katika information ambazo zinakuwa zinakuja kwenye maisha yako. Zile information zinapokuja, roho yako ina react, ama roho yako ita react katika information fulani. Namaanisha nini? Roho yako itaitika katika taarifa fulani. Roho yako huwa inaitika katika taarifa fulani. Mfano, anaweza akaja mtu akakwambia mambo fulani, ukamsikiliza. Baada ya kumsikiliza, roho yako ikawa ina react, inakuwa kama alarm. Vile unaona alarm ikilia wakati kitu inakusa kwenye nyaya ile ya stima, kama imekonektiwa kwa alarm, unasikia hiyo alarm inaanza kulia. So roho yako huwa ina react katika taarifa fulani, ina react, inakuwa kama alarm ndani yako. Ndio unaona si kila taarifa itakuja ndani yako roho yako ikubaliane. Kuna taarifa zingine roho yako itakataa. Kuna taarifa zingine roho yako hata unaweza for example, mtu ambaye amejidisconnect kwako, mkikutana na yeye roho yako ita react wakati mnaongea. Either inaweza ikakosa, inaweza ikasababisha ukose amani kwenye moyo. Mtu kama amekuwa rafiki yako sana, alafu ufike mahali unakuta ukimwasa tu amani inaondoka kwa moyo wako. Ni kuonyesha kwamba huyo mtu amejidisconnect kwako. Tuko pamoja eh? Glory to God. So lazima uelewe wakati roho yako unapokea vichocheo vya roho, uweze kufasiri sahihi kila ambacho roho inakuwa inaitika katika hiyo taarifa. Ndio sababu wewe ukiwa mkomafu kiroho, mtu anapokupa taarifa, ukiwa tu makini, Anakutanganya utajua. Ndio sababu wewe ukiwa mkomavu kiroho, spiritually, ukiwa mkomavu katika roho ama kiroho, mtu anapokuwa anakupa taarifa, ukiwa makini, huyu mtu akiwa anakutanganya utajua, na utajua kwamba alikutanganya. Utajua mahali fulani alinitanganya, mahali fulani alisema ukweli na mahali fulani alitanganya, na utajua amekutanganya. Ni kwa sababu ya alarm iliyo ndani yako. Kwa sababu ya alarm itaonyesha kwamba kuna red, kuna uongo mahali. Wakati mwingine mtu ambaye ni spiritual, wakati mtu anakuja na wengine huwa wanatoa ushuhuda, unajua alarm inalia, unajua ushuhuda ni wa uongo, hakuna kitu kama hicho. So watu huongea mambo mengi, lakini ukichunguza unakuta, hebu punguza sauti pande yako sasa. Unajua hapa haijakaa sawa. So mtu anakuwa anaongea, alafu ndani kunapigwa alamu nyekundu. Ukishaona hivyo unajua hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu hakijakaa sawa. So wakati mwingi unaweza kuwa ulikuwa uasi chochote, lakini ghafla wazo linakuja, unaona alamu nyekundu, unahisi ndani yako hapana, kuna kitu hakijakaa sawa, najua kuna jambo. Unahitaji kufasiri kitu hicho katika usahihi. So zile taarifa, ukiona kuna alarm ndani yako wakati taarifa zinakuwepo ama unapokea taarifa, utajua kwamba hizo taarifa hazijakaa sawa sawa. Kasi ya roho ya uzao mpya ndani yako si kukutafsiria, bali inakupa alarm. Kasi ya roho ya uzao mpya ndani yako sio kukupa tafsiri. Hiyo itakupa alarm kwamba kuna vile mambo yajakaa sawa. Kasi ya roho ya uzao mpya ndani yako si kukutafsiria, bali ni kukupa alarm. Inakuelekeza kwamba there is more detail on this. Yaani itakuonyesha kwamba bado kuna more details on this. Kuna vitu unahitaji kufuatilia zaidi katika hichi ama katika haya mambo unayosikia. Unahitaji uweke umakini, ufuatilie. Kuna mambo unahitaji kuchimba sana. Inakwambia unaweza ukaenda zaidi. Unaweza ukaenda zaidi. Taarifa zinakuja, fuatilia zaidi hizo taarifa. Ndio sababu wakati ambapo mtu anakuwa amepokea roho ya uzao mpya ndani yake baada ya wokovu, kasi ya roho itakuwa inakusinikisha wewe kuendelea kujifunza. Inasababisha shauku ndani yako ya kutaka kujifunza zaidi, kuendelea kusikiza zaidi. Mahali ambapo hapajakaa sawa, utasikia hiyo roho ina alarm nyekundu inaonyesha kwamba no, hizi taarifa hazijakaa vizuri. Zingine taarifa utaona kabisa hata si za wewe kusikiliza. So roho ya uzao mpya manake itakusaidia kujua kwamba enda zaidi, uliza maswali tena katika hili, uliza maswali kuhusiana na hiki kitu. Wakati ambapo unakuwa unasimulia, mtu anakusimulia habari, unaona unasukumwa kuendelea kumuuliza maswali zaidi, kwa sababu kuna taarifa zingine mtu asipowasilisha vizuri na wewe ukasipokea vizuri, ama ukazipokea, utakuta kwamba wakati hizo taarifa zinaletwa, aidha ni taarifa ya Mungu, haina maana kwamba Mungu hayuko na wewe pale wakati huo, bali wewe haukuwa makini wakati muisho ulitokea ndani. Taarifa inakuja, taarifa za Roho, wewe unapokea muisho. Sasa huo muisho, Roho inakusukuma usikize zaidi, ulize maswali zaidi, ili upokee hizo taarifa kwa usahihi, ujue nini cha kufanya. Glory to God. Hallelujah. Nipeane mfano wa kile ninachokisema. Kitu kama hicho kilifanyika kwa Filipo. Philip. Jambo hilo hilo lilitendeka kwa Filipo. Yalimtokea Filipo alipokuwa anamkabili yule towashi, yule ambaye anaitwa Ethiopian eunuch. Filipo alimuona kwa umbali. Nataka uone picha yenye naongelea. Alimuona kwa umbali yule towashi. Na yule towashi alikuwa akisoma Biblia. Na zamani walikuwa wanasoma Biblia kwa sauti. Unajua siku hizi tu ndio mtu anakuwa ameweka Biblia mbele yake alafu amefunga mdomo. Alafu anakuambia anasoma Biblia. Zamani Biblia ilikuwa inasomwa hivyo, ilikuwa inasomwa kwa sauti. Unaweka Biblia mbele unasoma kwa sauti. Hivyo inasaidia kuliko ile ya moyo moyo. Ati unaangalia tu maneno hivi. Ile ya kuangalia hivi inapoteanga haraka kwa akili. So usomaji mzuri wa Biblia unafaa usome kwa sauti. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini wewe unaangalia tu hivi. Sasa hebu niulize, wakati ambapo Ethiopia eunuch anasoma, Filipo angejuaje anasoma mambo fulani wakati ambapo hakuna sauti? Maana unaweza kuwa tu umeangalia tu, lakini umesubaa tu umeangalia. So Biblia ilikuwa inasomwa kwa sauti. Na hicho ndio Mungu anamwambia Yoshua 1:8. Ukisoma Yoshua 1:8, anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno kisiondoke kinywani mwako maana yake unafaa usingatie. Manake asingatie. Anaposema kitabu Joshua anapoambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana neno kisiondoke kinywani, kisiondoke kinywani mwako, maana yake ni nini? Unahitaji kuzingatia. Unahitaji kuzingatia. Kuna mada kuu unahitaji uweke umakini, uzingatie. Unahitaji kutoa kwa kinywa chako kwa sauti. Ni sauti ya maneno, unatoa sauti kwa maneno. So wakati yule towashi alikuwa akisoma maandiko, Roho Mtakatifu wa Mungu alimuisha Filipo ama Philip kwamba songea karibu naye. Uwe makini, kuna mahali tunaenda hapa mbele utakutana na mambo mazuri. So nielewe kwenye nimeanzia. Kuna kitu kidogo tutatoka nacho hapa, maana somo ni refu, tutajifunza tukiendelea. So Filipo anatembea akaona towashi kwa umbali. So Roho wa Bwana akamuongoza, akamfufia ama akamuisha Filipo kwamba songea. Na wakati ule akina Filipo ama akina Philip walikuwa wamefundishwa na mitume jinsi unaweza kuitika katika Roho Mtakatifu. Walikuwa wamefundishwa jinsi ya kuweza kuitika katika Roho Mtakatifu. Maana watu wengi hawajui namna kuitika katika Roho Mtakatifu. Wakati wanauishwa ndani na Roho, wanashindwa namna kuitika, hawaelewi.
Filipo alikuwa amefundishwa, walifundishwa wakati ule namna ya kuitika katika roho. Jinsi gani unaweza kuitika kwa machocheo ya roho ya Mungu. Namna gani unaweza kuitika katika machocheo ya roho wa Mungu aliye ndani yako. Hivyo Filipo hakuwa mgumu kusongelea mbele zake. Kumbuka huyu ni Filipo, hata si mtume, ni mwanafunzi wa mitume, mwanafunzi wa Yesu, ni mwanafunzi wa mitume. So kwa umbali nataka uchukulie sasa wewe, na wewe si mchungaji wa kanisa sasa, uchukulie sasa ni wewe katika tembea tembea zako kwa umbali ukamuona rais wa nchi. Kumbuka towashi huyu, towashi ni mtu aliyekuwa na cheo. So kuna uwezekano hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Maana hata ukimkuta rais huwezi mkuta peke yake, ana umati, si ndio Morgan? Sasa roho anakuchochea kwamba unasikia ufufio, unachochewa ndani yako kwamba msongelee kwenye rais yuko. Naanza kuwa na maswali, na hapa itawezekanaje? Huyu ni roho kweli ama ni mawazo yangu? Hapa si nitakufa? So Biblia inasema alikuwa pale na alikuwa anasoma. Huyu towashi alikuwa pale na alikuwa anasoma. Maana yake kulikuwako na ulinzi. Towashi huyu alikuwa na walinzi. Haikuwa rahisi kumsongelea, lakini Filipo alifanya nini? Hakuwa muoga, bali alimsongelea. Akamuuliza swali sahihi. Yako na maswali mengine mtu anakuuliza mpaka unashindwa hii naye imetoka wapi. Filipo aliuliza swali sahihi. Alimsongelea na akauliza swali sahihi. Nakumbuka amesukumwa na Roho kwenda pale. Amevuviwa na akaelewa na akafasiri kichocheo cha Roho ndani yake. Na akasongelea kweli. Na akauliza swali sahihi. Kumbuka sio Roho wa Mungu alimwambia Filipo amuulize hivyo. Wewe utatafuta hapa usome tafadhali. Utatafuta iko kwa Matendo ya Mitume. Utatafuta sijui ni Matendo ya Mitume 8. Mtafute hapo mtu atajisomea. Mimi naeleza ndio uzuri wa kuwa unasoma soma maandiko pia. Sasa sio Roho wa Mungu alimwambia Filipo kwamba uliza hivi hili swali. Yeye ndiye aliuliza swali sahihi. Hivyo kadhalika, sorry, yeye ndiye aliyetumia ufahamu, sorry, yeye ndiye aliyetumia ufahamu aliyokuwa nao ama aliyokuwa amejifunza chini ya mitume. So unaulizaje swali kwa mtu ambaye aidha fahamu Biblia? Unauliza swali ukitumia kila ambacho umefunzwa na wakufunzi wako. So hata mitume wangekuwapo hapo wangempa congratulation kwa Filipo kwamba umeuliza swali sahihi. So alikuwa amejifunza chini ya mitume, akauliza swali sahihi. Hivyo basi kadhalika, ama hivyo kadhalika, mtu anaweza akakujia akakuelezea mambo mengi na ndani alarm ikaonekana ndani yako. Kadri unavyosimisha alamu hiyo ndio inaendelea kuinuka alamu nyingine. Narudia tena, nimesema kwa hivyo kadhalika, mtu anaweza akakujia akakuelezea mambo mengi na ndani yako alarm ikaonekana ndani yako, ikaonekana. So kati anavyoendelea kusimulia, yani kati wewe unaendelea kusimisha hiyo alarm, unaona inainuka tena nyingine.
Ukisimisha inainuka, ukisimisha inainuka. Unahitaji kuzingatia, kuweka umakini. Matendo ya Mitume 17:16. Matendo ya Mitume 17:16.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu,
Aliona mji fulani umejaa sanamu.
roho yake ilichukizwa sana
Roho yake ilichukizwa sana.
ndani yake.
Ndani yake. Hiyo 16 peke yake for now. So Paulo alifanya nini baada ya kuchukizwa? Soma mstari wa 17. Namba 7, 16, aliona mji uliojaa sanamu, roho yake ikafanyaje? Hiyo ni roho ya Mungu ama roho yake? Roho yake, si ndio? Hapo usianze kusema roho ya Mungu akachukizwa. Ni roho yake Paulo iliyochukizwa. So baada ya roho yake kuchukizwa, akafanyaje? Endelea 17.
Asema basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi
Akahojiana na Wayahudi waliomcha Mungu
na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku.
Yes. Sasa teka masikio hapa. Kuna mambo makubwa hapa. Aliojiana kwanza na Wayahudi na waliomcha Mungu. So hapo kulikuweko na Wayahudi na kulikuweko na watu wasio Wayahudi. Paulo aliojiana nao wote, watu wa mataifa na wale ambao walikuwa Wayahudi. So kulikuweko na watu ambao walikuwa wameamini pale na wengine walikuwa bado. Watu walikuwa kwenye dini ya Kiyahudi. So kuna neno anasema akahojiana nao. Kuhoji maana yake ni nini? Ni kutoa hoja za kimaandiko. Anaposema Paulo akahojiana nao, maanake alikuwa anatoa hoja za kimaandiko. Unakuta watu wanaabudu sanamu ama watu wanafanya vitu, wanaongea kwa Mungu visivyo. Unatoa hoja za kimaandiko. Unakuta watu wanasema Mungu anaua, Mungu atakuangamiza, angalia vile anapika hili taifa. Unafika pale unatoa hoja za kimaandiko. Haleluya. Kwa ajili ya kutetea kwamba Mungu si yule mnayemsema. Haleluya. Glory to God. So kuhojiana maana yake ni kutoa hoja za kimaandiko. Biblia inasema kwamba kulikuwa na waliokutana naye sokoni. Sasa kulikuwa na watu ambao Paulo alikuwa anakutana nao sokoni kila siku. Hii ina maana Paulo alikuwa akienda sokoni kila siku, mahali ambapo kuna watu wanapatikana. So Paulo alikuwa anaenda sokoni kwa sababu gani, Morgan? Ni mahali ambapo watu wanafanya nini? Wanapatikana. Biblia inasema enendeni wapi? Kote kote ulimwenguni mkahubiri Injili. So maanake ni mahali watu wapo, ni mahali watu wanapatikana. Biblia inaposema endeni kote kote, usiende msituni. Unaenda msituni kuhubiria wanyama? Endeni kote kote ni penye watu wanafanya nini? Iji sokoni, si ndio? Sokoni. Ndeni masokoni, watu wanapatikana mule. So injili ni mahojiano. Injili ni mahojiano. Unatoa hoja na watu wanauliza maswali. Injili haiko kulazimisha mtu ati unahubiri tu injili, mtakufa katika dhambi zenu msipofanya hivi, sijui msipofanya hivi, halafu naambia umesikia, ukikataa hili neno hata hujui kesho yako Hata saa hii ukitoka hapa hujui unaenda wapi, utakuwa mgeni wa nani. Unaweza toka hapo ukatondoka ukafa ukaenda jehanamu. Uko pale umekuswa moyo wako na jamaa amekuletea hofu tu mpaka unaogopa kwenda jehanamu ya moto. Ameelezea jehanamu ya moto mpaka ukaona picha halisi. Ukasema jameni, mpaka nimeambiwa naweza nikafa saa hii na nikapotea. Hapana. Pastor, nataka kuokoka. Injili si namna hiyo. Haleluya. Injili ni mahojiano. Unatoa hoja za kimaandiko na watu wanauliza maswali. Hivyo ndio Paulo alikuwa anafanya. Hivyo ndio Paulo alikuwa anafanya. Wanauliza maswali, anajibu maswali yao kutumia neno la Mungu. Watu wanapouliza maswali, unatumia neno la Mungu kuyajibu yale maswali. So injili ulazimishi watu. Unaleta hoja za kimaandiko. Watu unawapa nafasi ya wao pia kuuliza maswali kwa kile ambacho wanafunzwa. Angalia watu wa Beroya baada ya kufundishwa wakakaa chini, kaenda wakakaa wakaanza kupitia hayo maandiko vizuri ili wapate kuthibitisha hakika ni alichokisema ni cha kweli. Watu sio roboti. So wanauliza maswali na anajibu kutumia neno la Mungu. So Paulo alienda katika sinagogi. Hapo ndio mahali au kiini cha ibada ya sanamu. Paulo alienda katika sinagogi na hapo ndio mahali au unaweza ukasema kiini cha ibada ya sanamu. So alienda, nataka kuwe makini kwa sababu naenda kuelezea nini ibada ya sanamu. Ndio mbeleni tutaangalia tuone injili ilipokuja ilikuwa inalenga nini. Maana watu wengine wanapurukupuka tu injili ilikuwa inalenga dhambi. Sasa leo utajua kwamba injili ilikuwa inalenga nini katika maisha ya mtu. So lazima tujue kitu hapa kwanza. So kwenye sinagogi ndio kiini chenyewe cha ibada ya sanamu. So Paul alienda pale. Alienda sinagogini. Alikuwa anahojiana na watu ndani ya sinagogi. Kwa nini alihojiana na watu katika sinagogi? Kwa nini alihojiana na watu katika sinagogi? Rudi tusomee mstari wa 16. Kwa nini alihojiana na watu katika sinagogi?
Mstari wa 16.
Matendo ya Mitume 17:16.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
So kilichofanya Paulo aende sinagogini wakaanza kuhojiana ni kwa sababu aliona nini? Mji umejaa sanamu. Mji umejaa sanamu. Aliona mji umejaa sanamu. Kwa hiyo swali la msingi la kujiuliza ni kwamba ngome ya sanamu ilikuwa ni wapi? Swali la msingi la kujiuliza kama mwanafunzi mzuri anayejifunza maandiko, lazima ujiulize maswali. Je, ngome ya sanamu ilikuwa wapi? Maana angalia, Paulo ameangalia akaona kwenye mji umejaa sanamu. Hatuambiwi ilikuwa umejaa ona, tumeambiwa ilikuwa, hatujaambiwa kwamba sanamu zilikuwa zimejaa ndani ya sinagogi, si ndio? Tumeambiwa mji mzima ulikuwa umejaa nini? Sanamu. Paulo na akaenda wapi? Sinagogini. Haleluya. So ngome ya sanamu ilikuwa wapi? Ilikuwa katika sinagogi. Ngome ya sanamu ilikuwa katika sinagogi. Ilikuwa katika sinagogi. Sasa sikia. Kwa hiyo sanamu sio lazima mtu awe amejifunga vitu fulani. Sanamu sio lazima mtu awe amejifunga vitu fulani, au kuna vitu tunaita matunguli. Matunguli, mapangili, mapete, majames.
Irisi. Napenda kuita matunguli. Sanamu sio lazima mtu awe amejifunga nini? Mavitu. Siko na mnajua Songo? Siko wakati alikuwa amejifunga vingi. Sasa hapo naweza sema anaabudu ibada ya sanamu. Ha? Huwezi sema hivyo. Haleluya. Kuna mtu anafaa kwa uzuri wake, si ndio? Hata mimi kitambo nilikuwa na, kwa sababu ya uhaba wa maisha, usinichekelee. Kulikuwanga na zile za mitungi. Na nilikuwa tu hapa Nairobi. Kuna mitungi inakuanga na zile plata zile za black. Nilikuwa nimezijaza mkononi, nilikuwa nasikia raha. Sikiwa kwa mkono. We, singetoa. Nikitoa nasikia kama kuna kitu nimekosa we. Nilikuwa nasikia tu nikifaa nasikia vizuri. Nikiwaonyesha picha zangu za kitambo kabisa wa enzi zile utaona. Za mitungi. So sikuwa naenda hasara. Hasara ya kununua. Hakuna hasara ya kununua. So unatafuta tu hii mitungi, alafu inakuanga hapo unaitoa. Unasema hii nimepatika. Nilikuwa nimechasa nyingi sana. Na nilikuwa nafaa tu kwa uzuri wangu. Maana hata ungeniambia ni ati unafanya ibada ya sanamu ningekushangaa tena kivipi? So sanamu sio lazima uwe umefunga vitu kwenye kiuno. Ama umechasa mapangili mkononi. Ama vitu kwa masikio. Hiyo sio sanamu. Kuabudu sanamu hakupatikani katika hayo yote. Kuabudu sanamu hakupatikani katika hayo yote, bali kunapatikana mahali ambapo Biblia inafundishwa. Kuabudu sanamu kunapatikana mahali ambapo Biblia inafundishwa, mahali ambapo Mungu anatajwa. So watu wanaweza kuwa kanisani na wanafanya ibada ya nini? Ya sanamu. So ukiona wasichana wamefaa, wametundika huku, wametundika huku, anza angalia ibada ya sanamu. We. Kwa nini Paulo aliingia katika sinagogi? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wamejaa sanamu. Kwa nini Paulo anaingia sinagogini? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wamejaa sanamu. Walikuwa wamejaa sanamu. Alipoangalia mji wote wa Athene ulikuwa umejaa sanamu. Akaenda sehemu ambapo ndio kiini cha sanamu. Kwa nini Paulo aliingia katika sinagogi? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wamejaa sanamu. Alipoingia katika mji wa Athene, ulikuwa umejaa sanamu. So akaenda sehemu ambapo ndio kiini cha sanamu. Nilete picha fulani. Unaweza ukaenda kwenye jamii ambayo imejaa matumikio fulani, imejaa aina fulani za practice, lakini hizo practice zina kiini chake. So Paulo alienda mahali ambapo kuna kiini chenyewe. Unaweza enda kwenye jamii fulani, unaweza ukaenda kwenye jamii ambayo imejaa matumikio fulani. Yaani ukiingia kwenye jamii kuna matumikio fulani ya ajabu sana. Imejaa aina fulani za practice. Wana practice vitu za ajabu ajabu. Unasikia, for example, unasikia ukipeleka, unaletea mtu chakula, halafu anakuambia ni unatupa chini kidogo kwanza ndio ukule. Wasee kwambia wasee walioenda hapa chini, unawapokeza kwanza. Sasa unajua kwenu kunawezekana hamuna hicho kitu. Sasa umeenda kwenye jamii fulani, wanakuletea chakula, anakusongelea, anakuambia unaona, kabla weke mdomoni, angusha chini kidogo.
So kama ni nyama, unachukua kipande moja cha nyama unaangusha chini. Na wewe unajua vile nyama ni tamu. Kama ni soda, kama ni chai unamwaga kidogo, alafu sasa ndio unywe. Maanake ushirikishe wasee, ufanye ibada. Tuko pamoja? So ukiona umeenda kwenye jamii ukaona practice kama hizi ama matumikio kama haya, elewa kwamba haya matumikio ama hizi practice zina kiini chake. So Paulo alipoenda kwenye mji wa Athene akaona kuna matumikio fulani, alienda kwenye kiini chenyewe chenye kinasalisha yale matumikio. Glory to God. Hallelujah. Paulo alienda katika sinagogi, mahali ambapo hao watu walikuwa wamejaa sanamu, mahali ambapo hao ilikuwa inasababisha watu wanajaa sanamu ama mji unajaa sanamu. Alienda katika moyo wa uabudu sanamu. Ukiona watu wana matumikio, lazima ujue kitu kiini chake ni nini. Uende kwenye kiini ili upate kuwatoa pale. Lakini ukianza tu kusema unajua hii yenye mnafanya si mzuri, uwasaidii. So Paulo alikuwa anahojiana nao ndani ya sinagogi. Hii inatuambia kwamba kuabudu sanamu ni kuhojiana, ni kutoa hoja. Twende pole pole. Hii acha nirudie vizuri. Paulo alikuwa anahojiana nao ndani ya sinagogi. Hii inatuambia kwamba kuabudu sanamu ni kuhojiana, ni kutoa hoja. Wewe andika hivyo kama unaandika ama unisikilize, alafu utanielewa. Utanielewa tu. Ni kutoa hoja, mnahojiana. Na utajua leo. Kuabudu sanamu ni kutoa mawazo au fikra. Kuabudu sanamu ni kutoa mawazo au fikra. Mfano, mtu mmoja anaweza akatoa hoja ambayo sio neno la Mungu. Mfano, mtu mmoja anaweza akatoa hoja ambayo sio neno la Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Sasa ndio utaanza kuona kumbe ibada ya sanamu iko kwenye mioyo ya watu, si kwenye matunguli. Unatoa hoja ambayo sio neno la Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu, idolatry. Mtu yeyote anayeweza kutoa hoja ama kutoa fikra ambazo sio neno la Mungu mahali popote, inaweza kuwa kazini, inaweza kuwa nyumbani, inaweza kuwa masokoni, inaweza kuwa kanisani na kadhalika. Kitu cha kufanya hoja kama hiyo inapotolewa, unakuwa kama Paulo, unaikabili hiyo hoja kwa neno la Mungu. Tunaweza akatoa hoja ambayo sio neno la Mungu, aidha mko kazini, alafu anaibuka tu na hoja ambayo sio neno la Mungu. Kama Paulo, unaikabili kwa neno la Mungu. Nasema hii sitaiachia nafasi, lazima nikabiliane nayo. Unatoa sasa, ona, haya ni mawazo ambayo sio neno la Mungu, na yakabili kwa neno la Mungu aje, ninatoa mawazo yaliyo sahihi ambayo ni neno la Mungu. Yeye ametoa mawazo isiyo neno la Mungu, na mimi natoa mawazo iliyo sahihi ambayo ni neno la Mungu. Kumbuka wakati wa mnara wa Babeli, walichokuwa wanafanya si kujenga mnara kwenda juu, ni ibada ya sanamu. Walikuwa wanatengeneza mahali pa kuabudu, kukutana na viumbe vya kiroho, yale majitu. So natoa fikra, natoa mawazo yaliyo sahihi ambayo ni neno la Mungu. Unakabili mawazo yasiyo sahihi.
Hebu soma mstari wa 17. Matendo ya Mitume 17:17.
Anasema hivi: basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku.
Kuhojiana kwa Paulo kulikuwa kila siku. Yaani kila siku alikutana na watu. Kila siku alikutana na watu. Hivyo unapokuwa unakutana na watu, waone kama rasilimali ambapo unahitaji kutoa fikra ambazo ni neno la Mungu. Narudia, Paulo alikuwa anakutana na watu masokoni. Alikuwa anakutana na watu walio masokoni, wanakuja kwenye sinagogi, anakutana na watu kila siku, anahojiana nao. So hii inatuonyesha kwamba unapokutana na watu, waone kama rasilimali ambapo unahitaji kutoa fikra ambazo ni neno la Mungu na kuweka maarifa sahihi ndani yao. Unapokuwa unakutana na watu, waone kama rasilimali ambaye sasa hii ndio fursa. Unamshukuru Mungu, unasema hii ni fursa ya mimi sasa kuleta hoja za kimaandiko, kuleta hoja zilizo sahihi, kukabiliana na ibada ya sanamu katika mioyo yao. Utajua ibada ya sanamu muhimu, yani ubaya wa hiyo ibada. So unaweka maarifa sahihi ndani yao, unasahihisha fikira zao kwa neno la Mungu. Watu wanaishi na fikira potofu, wanaishi na fikira ambazo sio neno la Mungu. Unaleta hoja za kimaandiko zilizo sahihi, unasahihisha fikira zao, unasahihisha mawazo yao kwa neno la Mungu. For example, tuko hapa leo kwa sababu tuna train nia zetu kiasi kwamba tunawezaje kubeba fikra za kiungu tukazipeleka kwa maisha yetu ya kila siku. Narudia, hoja niende pole pole. Tuko hapa kwa sababu tuna train nia zetu. Tuko hapa kwa sababu tuna train nia zetu kiasi kwamba tuko hapa kwa sababu tuna train nia zetu kiasi kwamba tunawezaje kubeba fikra za kiungu? Tunawezaje kubeba fikra za kiungu tukazipeleka kwa maisha yetu ya kila siku? Tunawezaje kubeba fikra za kiungu tukazipeleka kwa maisha yetu ya kila siku? Tunawezaje kubeba fikra za kiungu na kuzipeleka kwa maisha yetu ya kila siku? Endelea kwamba kwa sababu kwenye maisha yetu ya kila siku ndio tunakutana na watu. Tunawezaje kubeba fikra za kiungu tukazipeleka kwa maisha yetu ya kila siku? Kwa sababu kwenye maisha yetu ya kila siku ndio tunakutana na watu. Tuko hapa kwa sababu tuna train nia zetu kiasi kwamba tunawezaje kubeba fikra za kiungu tukazipeleka kwa maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kwenye maisha yetu ya kila siku ndio tunakutana na watu. Ndio tunakutana na fikra za watu, ndio tunakutana na mawazo ya watu. Kwenye maisha yetu ya kila siku ndio tunakutana na mawazo, ndio tunakutana na fikra za watu. So niulize swali, ni maeneo mangapi ambayo yametajwa hapa ambapo Paulo aliyakabili katika kuhojiana nao? 1, katika sinagogi. 2, sokoni. Katika sinagogi na sokoni. So kuna Wayahudi na waliomcha Mungu walipatikana katika sinagogi, na wale ambao alikuwa akikutana nao pia kila siku Ilikuwa sokoni. Kwa hiyo, kwa maandiki hiyo, ni maeneo mangapi Paulo alikuwa anakutana na watu au alikuwa anatoa hoja kwao? Ni katika sinagogi na katika sokoni. Katika sokoni. Unafikiri katika hayo maeneo watu hufanya nini? Haya, katika sokoni na katika sinagogi watu hufanya nini? One, ni maeneo ambayo watu hukutana, si ndio? Ni maeneo ambayo watu hufanya nini? Hukutana. Ni maeneo ambayo watu wanakutana. Kusema hivyo sasa, kuabudu sanamu ni fikra. Andika hiyo vizuri kwa makini sana. Nimesema unafikiri katika hayo maeneo watu hufanya nini? Katika sinagogi na katika sokoni. Ni maeneo ambayo watu wanakutana. Kwa kusema hivyo sasa tutasema nini? Kuabudu sanamu ni fikra katika nia za watu. Kuabudu sanamu ni fikra katika nia za watu wanapokuwa wanakutana na kuhojiana. Kuabudu sanamu ni fikra katika nia za watu wanapokuwa wanakutana na kuhojiana. Wanakutana wapi? Katika sinagogi na katika masokoni ama katika sokoni. Hayo ni maeneo ambayo watu wanakutana kila siku. Tazama, wacha jitazame wewe sasa. Watu wanapokutana huko, aidha sokoni, tuseme watu wanapokutana sokoni, utakuta kuna mata fulani wanaongelea. Wanaweza kuwa wanaongelea mata za mpira, wanaweza kuwa wanaongelea mata za siasa. Yaani kila fikra inatolewa kule sokoni, si ndio? Kila fikra inatolewa kule sokoni. Wengine wanaongelea Chelsea, wengine wanaongelea Man U na Arsenal. Wengine wanaongelea mambo ya siasa. So kila fikra zinapatikana kule, zinawasilishwa. So Paulo naye alienda mahali kama hapo, anaenda mahali kama hapo, anawasilisha hoja na yeye. Hao wanatoa hoja na yeye analeta hoja na yeye, kwa sababu ni maeneo sahihi ya kujadili hoja. Sio tu ni kwa ajili ya biashara, bali ni kwa sababu watu wengine wanakutana hapo. So watu wamekutana, wanatoa hoja zao tofauti tofauti, na wewe unaenda pale na wewe unaleta hoja za kimaandiko. Leta hoja za kimaandiko. So unakuta mtu mmoja ameanzisha wazo, alafu watu wengine waliomzunguka pale wanaanza kumsikiliza. Mtu anaanza analeta wazo, watu wamemzunguka pale wanamsikiliza. Si kwa sababu wanafanya biashara saa hiyo, bali ni kwa sababu hilo ni eneo linalofaa kwa ajili, one, linafaa kwa ajili ya biashara. Two, linafaa kwa ajili ya mahojiano, kutoa mawazo. So Paulo alifanya hivyo kila siku, anaenda kwenye vikao, anaenda kwenye wamekutana, naye anasimama pale. Wakati mtu analeta hoja, na yeye analeta hoja. Analeta hoja, watu wanamsikiliza, wanaongea, wanaongea, alafu naye anapenya humo ndani na analeta hoja za kimaandiko. Wewe unaweza fanya hivyo ama utapigwa na mawe? Wewe utasema bwana, hapa tutapigwa na mawe. Tumawazo tu potofu tunakukujia. Watu wanaongea mambo ya Chelsea, alafu wewe unaleta mambo ya Mungu, utapigwa. Ibada ya sanamu ni fikra katika nia za watu wanapokutana.
Ibada ya sanamu ni mfumo wa kiimani uliokubalika na watu wanapokutana. Ibada ya sanamu ni mfumo wa kiimani uliokubalika na watu wanapokutana. Mfano ni wakati wa mnara wa Babeli, kupatana kule. Ibada ya sanamu ni mfumo wa kiimani uliokubalika na watu wanapokutana na watu wengine. Wanapokutana na watu wengine. So watu wanapokuwa wamekutana, kila ambacho wanadiscuss hicho ndio wanaamini. Wakati watu wanakutana, kila ambacho wanakuwa wanadiscuss, kila ambacho wanakuwa wanahojiana kwacho, hicho ndio wanakiamini. Huo ndio mfumo wao wa kuamini. Huo ndio mfumo wao wa kuamini. So Paulo alitumia mfumo huo huo wakiwa sokoni au katika sinagogi, naye akaenda akajua hapa ni mahali sahihi na mimi kuleta hoja za kimaandiko, hoja za kiungu. Kwa sababu huo ndio mfumo, kila wanaojiana, kila wanadiscuss ndio wanakiamini. Na mimi najua nikileta neno la Bwana. So alijua anapokuwa analeta hoja za kimaandiko watakuwa na maswali. Naye alikuwa anakabidhi yale maswali kwa neno la Mungu. Na anajua mwisho wa siku watapokea kuamini. Glory to God. Hallelujah. Matendo ya Mitume 17:19. 17:19.
Mstari wa 19. Wakamshika, wakamchukua Areopago.
Wakamshika, Sasa ukisikia hiyo nasema mimi pastor siendi kwenye hiyo mikutano umesema. Sitaki kushikwa kama Paulo. Ona pia ilikuwa mchezo. Watu wanaopika hoja zao, wewe unaleta hoja za kimaandiko. Jamaa, hebu sema vizuri.
Nasema wakamshika, wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya?
Sasa unaona hawakumshika kwa ubaya. Ona, hao wamesoelea mawazo fulani. So Paul ameleta mawazo ya kimaandiko. Sasa wakamshika wakampeleka mahali fulani. So wanamuuliza, tunataka kujua aina hii mpya ya elimu. Hatujawahi sikia elimu ya namna hii. Hii ni elimu mpya. Hii ni elimu mpya. Nataka kujua hii elimu. Umesoma yote?
Anasema elimu hii mpya unayoinena.
Yes. So Paulo alitumia nini kukabili uabudu sanamu katika mioyo ya watu? Paulo alitumia nini kukabili uabudu sanamu katika mioyo ya watu? Alitumia elimu. Uliza au unasikia wanauliza hii ni elimu? Hebu soma tena, anasemaje hapo?
Unasema hivi, nianzie mwanzo. Nasema wakamshika, wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii?
So Paul alikuwa anatoa kitu kinachoitwa nini? Elimu. So alikabilije ibada ya sanamu katika mioyo ya watu? Alitumia nini? Elimu. Haleluya. Neno elimu pale Kiingereza limetumia neno doctrine. Doctrine. Yaani neno elimu ni fundisho. So Paul alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha. Na kufundisha lazima kuwepo na ushahidi wa kutosha wa kimaandiko. Moja kwa moja. Natoa hoja za kimaandiko moja kwa moja, ukuwe na ushahidi wa kutosha. So, neno elimu linaongelea fundisho, doctrine. Kwa njia nyingine walikuwa wanamuuliza, twaweza kujua aina hii ya fundisho jipya? Tunaweza kujua aina hii ya fundisho jipya ambalo alikuwa analinena, alilokuwa analinena. Ni kama leo unazungumza kuhusu msamaha wa milele, alafu nasikia mtu anakuuliza, na hii inaonekana mpya.
Na ukweli mati, wakati ambapo tulianza kuongelea mambo ya uzima wa milele, si kuna watu walikuwa wanastuka. Hii inakaa kitu, hata mimi mwenyewe kusikia kitu ati uzima wa milele.